Mjadala wa nani atakayeshika nafasi ya katibu mkuu wa Chama Cha Mapinduzi CCM umeanza kushika kasi. Taarifa zinasema wanachama kadhaa wanatakiwa kuteuliwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli kushika wadhifa huo. Miongoni mwa wanaotajwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM ni pamoja na Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Kitila Mkumbo waziri wa Uwekezaji na Nape Nnauye mbunge wa Mtama. Nafasi ya katibu mkuu wa CCM imekuwa wazi baada ya Rais Magufuli kumteua aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo Dr. Bashiru Alli kuwa katibu mkuu kiongozi CC. Dr. Bashiru amekalia kiti cha katibu mkuu kiongozi baada ya kufariki dunia kwa Balozi John Kijazi tarehe 17 Februari 2021 katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Mtoa taarifa wa MwanaHALISI TV ambaye ni mfanyakazi wa ofisi za chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam na Dodoma anasema kuondoka kwa Dr. Bashiru kwenye nafasi hiyo ni kama kulisubiriwa. Anasema wanachama walitamani ang'oke kwenye kiti hicho muda mrefu kwa madai ya kuwa ameshindwa kuvaa kiatu cha mtangulizi wake Abdulrahman Kinana. Dr. Bashiru ametumikia nafasi ya katibu mkuu kwa kipindi chake cha miaka 2 na miezi 8. Alianza kutumikia nafasi ya katibu mkuu wa CCM tarehe 29 Mei 2018. Jina lake kuthibitishwa na wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu ya CCM uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Tarehe 26 Februari 2021, Dr. Bashiru aliteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi. Lakini baadhi ya wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema ni vigumu kumtabiria Rais John Magufuli ni nani atamteua kushika nafasi hiyo. Hii ni kutokana na hulka yake ya kuteua anayemtaka kwa kuamini anaweza kushika wadhifa fulani bila kujali kuwa anatoka serikalini au ndani ya chama au nje kabisa ya CCM na mifumo yake. Nape anatajwa kuwa huenda akafanywa kuwa katibu mkuu wa chama hicho tawala kutokana na uzoefu wake wa uongozi ndani ya CCM pamoja na umri, ufahamu wake wa baadhi ya mambo yanayoihusu CCM na serikali yake. Hata hivyo, baadhi ya watu wanampa nafasi ndogo mwanasiasa huyo kuteuliwa kushika nafasi hiyo kutokana na kutojulikana msimamo wake halisi katika baadhi ya masuala mazito ya nchi. Makonda anabebwa na kukulia kwake ndani ya CCM na ushupavu wake wa kujibadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Moja ya vikwazo vinavyotajwa juu yake ni azimio la serikali ya Marekani lililomtaja kama mmoja wa watu waliozuiliwa kuingia nchini humo. Mwanachama anayepewa nafasi kubwa ya kuwa chaguo la Rais Magufuli kushika wadhifa wa katibu mkuu wa CCM ni Profesa Mkumbo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanampa Kitila nafasi kubwa ya kuingilia utamaduni wa Rais Magufuli wa kupenda kuwatumia watu waliotoka upinzani kushika nyadhifa kubwa ndani ya CCM. Kama ilivyokuwa kwa Dr. Bashiru ambaye alitokea chama cha wananchi CUF. Profesa Mkumbo amepata kuwa mjumbe wa kamati kuu CC katika vyama vya ACT Wazalendo na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Rais Magufuli aweza kumfanya Profesa Mkumbo katibu mkuu wa CCM na bado anaweza kumwacha kuendelea na wadhifa wake wa uwaziri. Ni kama ambavyo hayati Rais Benjamin Mkapa alivyomteua Balozi Omar Ramadhani Mapuri kuwa waziri wa mambo ya ndani na wakati huo huo kuendelea kuwa katibu wa uenezi wa chama hicho. Wengine waliowahi kushika nafasi mbili ni pamoja na John Chiligati ambaye alikuwa waziri wa ardhi na katibu mwenezi wa CCM, Yusufu Makamba mbunge na katibu mkuu, George Mkuchika naibu katibu mkuu na waziri.